Zangu mimi napenda kutoa pole kwa niaba ya serikali ya Kinondoni ambayo kwa kweli ndio baba wa wasanii na 70% ya wasanii wote wanakaa kwangu. Kwa hiyo na mimi nilisema nitakuwa sijawatendea haki wafiwa, lakini nitakuwa sijawatendea haki wasanii kama sikufika kutoa salamu za pole kwa niaba ya serikali ya wilaya ya Kinondoni. Tumempoteza ndugu yetu, lakini kifo kinatosha kuwa ni ukumbusho. Kifo ni mawaidha yanayojitosheleza. Dunia hakuna maisha mengine zaidi ya haya katika dunia. Kwa hiyo uwe maarufu unavyoweza kuwa, uwe mkubwa unavyoweza kuwa, uwe tajiri unavyoweza kuwa, lakini sisi sote tutakufa. Kwa hiyo lile unaloweza kufanya leo jema, usilisubirishe likafanyika kesho, sababu hauna uhakika wa kesho yetu. Kwa hiyo nirudie na nimalizie kwa kutoa pole kwa familia. Tuko pamoja, tusihuzunike sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mwenzetu ameishi maisha yake. Swali kubwa tunaloachiwa na sisi tutamaliza tukiwa tumeacha rekodi ya aina gani? Hilo ni swali linalopaswa kujiuliza mimi, ni swali analopaswa kujiuliza kila mmoja wetu. Na kifo hakina taarifa. Wanawazuoni wanasema Mwenyezi Mungu aliposema anaumba mauti, malaika walishtuka sana. Wakasema hili jambo Mwenyezi Mungu anataka kulitengeneza, hawa wanadamu watakuwa wanalala, wanalia, wanawaza, na huyo utakayempa kazi ya kutoa roho za watu atachukiwa sana. Lakini Mwenyezi Mungu akawaambia, nitawaumbia mambo mawili. Kwanza, awe baba, awe mama, awe rafiki. Baada ya muda wanadamu watasahau. Jambo la pili, yule niliyompa dada yetu na mdogo wangu huyu, tunakwenda kumpumzisha kule katika nyumba aliyoandaliwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Poleni sana.